Mara ya kwanza nilikuja kwa ajili ya kutoa msaada na pia kuangalia kitu gani kingine ambacho tunaweza tukasaidia, na pia kuangalia changamoto gani ambao watoto wanaweza kuface ambayo sisi wenyewe tunaweza tuka help in any way. Na tulivyokuja siku ile tuliweza kujua kwamba kulikuwa kuna changamoto ya sehemu ya kulia chakula kantini, ambayo ndio hii hapa ambayo leo tumekuja kukabidhi, kuizindua rasmi. And yeah.
Naamini kuna vitu vingi sana ambavyo utafanya hapa. Kwa hiyo umeamua kuanza na sehemu hii.
Kwa sababu ndo sehemu mimi kama mimi ilinigusa. Ndo sehemu ambayo mimi kama mimi ilinigusa kwa siku ile, and na ni sehemu ambayo mimi pia nilikuwa naona kabisa kama nina uwezo nayo kuweza kushika mkono ama kuweka mkono wangu. Yeah.
Watoto wanakupenda sana.
Yeah.
Experience yako imekuwa vipi na hisia zako?
Watoto mimi huwaga na bahati nzuri sana na watoto. Yaani na bahati nzuri na watoto. Hata kabla sijakuwa na watoto, nilikuwa napendwa na watoto. Kwa hiyo, yes.
Tarajia pia utaongeza mtoto.
Unajua vitu vingine ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo huko mbeleni hatujajua vizuri. Yeah.
Watu pia ambao wanatamani kuona Hamisa anapiga picha kutoka nyumbani. Unawajibu vipi?
Kwanza kabisa mimi hii sio mara ya kwanza. Mimi huwa na desturi yangu, huwa na desturi hii na media zangu kutoa watu ambao wananifahamu ambao wako katika maisha yangu wanalifahamu. Lakini sio kila kitu ambacho sisi huwa tuna publicize. Unajua saa nyingine ukitoa wanasema mkono huu mkono mwingine hautakiwi kuona. Kwa hiyo yes. Kwa hiyo kuna vitu vingine huwaga vinakaa mbali na media. Yes.
Sasa kwa nini umekuja peke yako? Mara kwanza ulikuja na mpenzi wako.
Mpenzi wangu amesharudi nchini kwao.
Kwa sasa hivi tutegemea mambo yatakuwa, maana umesema akiondoka utapitia wakati mgumu sana.
Yes. Yaani tangia asubuhi sijala. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Mbona mapema sana? Kwa sababu ni siku chache sana na unaniambia kwamba sasa hivi hata kupumzika kwa
Kazi, inabidi afanye kazi. Inabidi afanye kazi. Na mimi inabidi nifanye kazi. Kwa hiyo yes, tutakutana katikati.
Kuna watu hawawezi kuwa na mahusiano ya mbali. Wewe unaweza.
Mimi naweza kwa sababu kwanza ni mwaminifu, pili ni mtu ambaye niko busy sana. Yaani mimi nina ratiba nyingi za kazi, za maisha, za watoto. Kwa hiyo likiwa mbali mimi pia naweza kupata nafasi ya kufanya kazi zangu kwa ufasaha zaidi, na inakuwa pia inanifanya nimpende mpenzi wangu zaidi zaidi, kwa sababu kila siku nakuwa natamani kumuona na kila ninapomuona nakuwa namuona kama mpya, yani kama tunakuwa tunaanza mwanzo. Yes.
Ukiwa airport aliulizwa swali kuhusiana na swala la kuja kutoa kombe, na ni kama alikuwa anaelekea kukiri hivi, lakini anapinda pinda kidogo.
No, alisema ashatoa. Yeah, alishasema pale aliulizwa na alisema tayari. Yeah.
Okay. Sawa.
Tutarajie labda ndoa lini?
Hi. Hiyo mipango ya Mungu inshallah katika wakati wake. Hi baby. Wanapenda? Ndio. Mabenchi mmependa, si ndio? Ndio. Haya, ndio hivyo tu, nimekuja hapa nimewawekea, mmefurahia. Nawapenda? Ndio. Mabenchi mmependa, si ndio? Ndio. Haya, ndio hivyo tu, nimekuja hapa nimewawekea, mmefurahia. You have to be here. You can even
Haya. Haya.
Mara ya kwanza nilikuja kwa ajili ya kutoa msaada na pia kuangalia kitu gani kingine ambacho tunaweza tukasaidia, na pia kuangalia changamoto gani ambao watoto wanaweza kuface ambayo sisi wenyewe tunaweza tuka help in any way. Na tulivyokuja siku ile tuliweza kujua kwamba kulikuwa kuna changamoto ya sehemu ya kulia chakula kantini, ambayo ndio hii hapa ambayo leo tumekuja kukabidhi, kuizindua rasmi. And yeah.
Naamini kuna vitu vingi sana ambavyo utafanya hapa. Kwa hiyo umeamua kuanza na sehemu hii.
Kwa sababu ndo sehemu mimi kama mimi ilinigusa. Ndo sehemu ambayo mimi kama mimi ilinigusa kwa siku ile, and na ni sehemu ambayo mimi pia nilikuwa naona kabisa kama nina uwezo nayo kuweza kushika mkono ama kuweka mkono wangu. Yeah.
Watoto wanakupenda sana.
Yeah.
Experience yako imekuwa vipi na hisia zako?
Watoto mimi huwaga na bahati nzuri sana na watoto, yani na bahati nzuri na watoto hata kabla sijakuwa na watoto nilikuwa napendwa na watoto. Kwa hiyo yes.
Tarajia pia utaongeza mtoto.
Unajua vitu vingine ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo huko mbeleni hatujajua vizuri. Yeah.
Watu pia ambao wanatamani kuona Hamisa anafika kwenye nyumbani. Unawajibu vipi?
Kwanza kabisa mimi hii sio mara ya kwanza. Mimi huwa na desturi yangu, huwa na desturi hii na media zangu kutoa watu ambao wananifahamu ambao wako katika maisha yangu wanalifahamu, lakini sio kila kitu ambacho sisi huwa tuna publicize. Unajua saa ingine ukitoa wanasema mkono huu mkono mwingine hautakiwi kuona. Kwa hiyo yes. Kwa hiyo kuna vitu vingine huwaga vinakaa mbali na media. Yes.
Sasa kwa nini umekuja peke yako? Mara kwanza ulikuja na mpenzi wako.
Mpenzi wangu amesharudi nchini kwao.
Kwa sasa hivi tutegemea mambo yatakuwa, maana umesema akiondoka utapitia wakati mgumu sana.
Yes. Yaani tangia asubuhi sijala. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Mbona mapema sana? Kwa sababu ni siku chache sana na naamini kwamba sasa hivi hata utakuwa wewe ukitembea.
Kazi, inabidi afanye kazi. Inabidi afanye kazi. Na mimi inabidi nifanye kazi. Kwa hiyo yes, tutakutana katikati.
Kuna watu hawawezi kuwa na mahusiano ya mbali. Wewe unaweza.
Mimi naweza kwa sababu kwanza ni mwaminifu, pili ni mtu ambaye niko busy sana. Yaani mimi nina ratiba nyingi za kazi, za maisha, za watoto. Kwa hiyo likiwa mbali mimi pia naweza kupata nafasi ya kufanya kazi zangu kwa ufasaha zaidi, na inakuwa pia inanifanya nimpende mpenzi wangu zaidi zaidi, kwa sababu kila siku nakuwa natamani kumuona na kila ninapomuona nakuwa namuona kama mpya, yani kama tunakuwa tunaanza mwanzo. Yes.
Tukiwa airport aliulizwa swali kuhusiana na swala la kuja kutoa kombe, na ni kama alikuwa anaelekea kukiri hivi, lakini anapinda pinda kidogo.
No, alisema ashatoa. Yeah, alishasema pale aliulizwa na alisema tayari. Yeah.
Okay. Sawa.
Tutarajie labda ndoa lini?
Hi. Hiyo ni mipango ya Mungu inshallah katika wakati wake. Hi baby. Mara ya kwanza nilikuja kwa ajili ya kutoa msaada na pia kuangalia kitu gani kingine ambacho tunaweza tukasaidia, na pia kuangalia changamoto gani ambao watoto wanaweza kuface ambayo sisi wenyewe tunaweza tuka help in any way. Na tulivyokuja siku ile tuliweza kujua kwamba kulikuwa kuna changamoto ya sehemu ya kulia chakula kantini, ambayo ndio hii hapa ambayo leo tumekuja kukabidhi, kuizindua rasmi. And yeah.
Naamini kuna vitu vingi sana ambavyo utafanya hapa. Kwa hiyo umeamua kuanza na hii.
Kwa sababu ndo sehemu mimi kama mimi ilinigusa. Ndo sehemu ambayo mimi kama mimi ilinigusa kwa siku ile, and na ni sehemu ambayo mimi pia nilikuwa naona kabisa kama nina uwezo nayo kuweza kushika mkono.